Kazi kubwa sana UCSAF mnafanya, yaani mnafanya na kiserikali inaonekana, lakini kama nilivyosema wabunge bado wengi hatujawafikia, kwa hiyo wanaona tuko slow, kumbe sisi tunafanya. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba kupitia ziara yangu hii basi tuongeze mahusiano na waheshimiwa wabunge ambao nyuma yao wana makundi makubwa ya watu, wananchi ambao tunawapelekea hizi huduma. Mbunge mmoja akiwa na watu 5,000 nyuma yake, manake hawa watu 5,000 wote wanatarajia wapate huduma ya mawasiliano mazuri. Kwa hiyo yule ndo msemaji wao, ndio maana nasisitiza mahusiano nao. Maana sasa hivi tunaelekea sasa kusema kwamba tunaomba serikali ione tunapata wadau wataweza kuingiza hizi smartphone za bei rahisi. Haya, zikiingia minara yenyewe ina 2G. Sasa ni kitu gani? Sisi tu upgrade ili kwanza wananchi wenyewe hamasa tayari ni kubwa. Kwa kama hamasa tayari ni kubwa, hata tukishia upgrade sisi tutajikuta kabla serikali haijaingiza huo mzigo wa smartphone za bei nzuri, watu watanunua. Sasa hivi naona Watanzania wanajiongeza, yu wanasoma kwenye vibajaji, magari mpaka naogopa. Sasa watu wanakopeshana simu hivi wanalipanaje? Mbona sielewi. Lakini kama tumefikia huko na imefika mpaka mikoani. Mikoani sio tu hapa Dar es Salaam, Mbeya nimeona, Dodoma nimeona, Arusha nimeona. Kwa hiyo tayari unaona wananchi wanahamasishana. Kwa hiyo kwa smartphone kuanzia za 70,000 zipo. Kwa hiyo ukimwekea pale ka 3G kanaingia. Mara ameingia kwenye ka Facebook, anaona kahabari. Mara kajiunga sio kwenye Insta, anaona vihabari. Ndio teknolojia ambayo tunahitaji advancement tufikie huko. Kwa hiyo ni wasihi sana, wasimamieni hawa watoa huduma sehemu za ku-upgrade, wa upgrade the area the much they can. Ikiwezekana hata under pressure wa upgrade. Alafu wanapo upgrade minara mingine bado inatumia solar power, wakati umeme wa REA umeshafika maeneo mengi. Unakuta kabisa nguzo zimepita, lakini mtu bado amekomaa na solar panel yake. Ikifika saa 12 jioni hilo eneo hakuna mawasiliano. Mimi nimeshiriki kukimbiza mwenge, unakuta huko maeneo ambayo mwenge unalala mpaka unatia huruma, mnapotea. Yaani mko eneo la kulaza mwenge, hamna mawasiliano. Kwa kweli sio nzuri. Lakini wanasema hivi, hapa mpaka saa 12 asubuhi vitawaka. Na kweli saa 12 ikifika mameseji yanaanza kuingia. Wakati umeme wa REA umefika. Kwa hiyo wahamasishwe watoa huduma wote wakabadili mifumo yao ya power, waingie kwenye umeme wa TANESCO wa uhakika. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za kutosha, REA inaenda vizuri, kwa hiyo wahakikishe wanaunganisha umeme wa TANESCO.